Na gazeti la michezo, tunaanza na hili la Mwana Spoti ambapo Simba waimaliza Yanga, ndio habari kuu kabisa katika sehemu ya juu ya gazeti hili. Tukirudi katika habari zinazoshamiri katika ukurasa huo vile vile ni pamoja na Simba yasajili jembe lililovuruga Yanga. Na kuna habari pia, yani tumetoa milioni 500 mnatufunga, haiwezekani. Azam yafanya kweli Kagame Cup. Giroud anasema Benzema kitu gani, aje tu kama vipi. Man United wanataka sifa. Na Nasri anasema Sterling haogopi mtu hapa. Tukiingia katika ukurasa wa pili na watatu, habari kuu ni kwamba Mtibwa aibu hata jezi za mazoezi, ndio habari picha ambayo tunaiona katika kurasa hizi mbili. Katika ukurasa wa pili tumetoa milioni 500. Tunafungwaje? Ndio swali hilo. Ni swali ambalo matajiri wa Yanga waliokuwa kwenye jukwaa kuu waliulizana baada ya timu yao kupachikwa bao la pili pale uwanja wa Taifa juzi Jumamosi mbele ya Gor Mahia. Simba yasajili jembe lililoivuruga Yanga. Na hivyo apewa siku 14 Simba kiiza balaa Taifa. Cannavaro nusra auwe aomba radhi. Na katika ile safu ya dakika 90 ni kwamba Simba waifungia kazi Yanga na Wakenya wapangua usajili Yanga. Mtibwa ya hamia da. Kuna habari tu nimeipita kidogo, ilikuwa katika ukurasa wa pili pale chini. Nasema Mwalianzi, nasema Yanga wamejitakia. Katika ukurasa wa 4 ni ratiba ya kombe la Kagame na kuhusiana na ziara ya Simba maeneo ya Lushoto kule ilikuwa babu kubwa. Na kwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwana Spoti ambapo habari kuu ni Mourinho aweweseka na Peter Cech. Na ukurasa mzima habari ni hiyo ya Peter Cech, na kuna nukuu hapa ya Mourinho anasema, naelewa Abramovich anachofikiria, najivunia kuwa sehemu ya mtazamo wake. Mchezaji anataka kuondoka na klabu inataka kumbakiza na haitaki aende katika timu pinzani. Tukimaliza gazeti hilo la michezo, tunapata gazeti la Habari Leo ambapo habari kuu hapa ni vigogo wa urais CCM wageukia ubunge. Ni habari zilizopo katika ukurasa wa pili. Katika ukurasa huo huo katika gazeti hili la Habari Leo ni kwamba nilipanga kustaafu siasa mwaka 2015, ni kauli ya Magufuli. Katika habari picha ndio hivyo tunamuona mgombea wa urais tiketi ya Chama cha Mapinduzi Dr. John Magufuli akiwahutubia wakazi wa mji wa Chato mkoani Geita. Madereva walevi wa mabasi wakiona cha moto wafungiwa leseni, waburuzwa mahakamani. Matajiri wanaoajiri walevi wanyoshewa kidole. Tunakwenda katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo ambapo japo picha ilikuwa imetangulia ni kwamba ndio tunaingia sasa katika ukurasa huo, vigogo wa urais CCM, na ni habari tuliyoona katika ukurasa wa kwanza pamoja na nilipanga kustaafu siasa Magufuli. Habari ya madereva pia tumeiona katika ukurasa wa kwanza. Tukiingia katika ukurasa wa tatu, tunaanza na habari picha ambapo ni Rais Jakaya Kikwete akiwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere International Airport, kupokewa na mkuu wa wilaya Ilala Raymond Mushi. Usiku wa kuamkia jana, Rais Kikwete alirejea nyumbani baada ya ziara ya kikazi mjini Geneva, Uswizi. Magufuli ateka wengi Rukwa, na JK anasema Watanzania wa nje wasaidieni wenzenu. China yasaidia bilioni 2.6 vita ya ujangili nchini. Katika ukurasa wa 4, Filikunjombe ampongeza JK na RC Kilimanjaro aibukia jimbo la Songea mjini.
Mfanyabiashara ajaribu kumng'oa Wasira Bunda. Ni mfanyabiashara wa maeneo ya huko Bunda, Robert Maboto amechukua fomu kuwania kuteuliwa na CCM kugombea ubunge katika jimbo linaloshikiliwa na Stephen Wasira ambaye ni waziri wa kilimo, chakula na ushirika. Katika ukurasa huo huo tunaona habari picha ambapo ni waziri wa mali asili na utalii Lazaro Nyalandu na balozi wa China nchini Lu Yuging wakijaribu kuendesha pikipiki maalum zitakazotumika kwenye vita dhidi ya ujangili. Serikali ya China imekabidhi msaada wa magari 50 na pikipiki hizo 30 pamoja na vifaa vingine vingi kutokana na kuridhishwa na jitihada za serikali. Katavi wamng'ang'ania Pinda akataa. Katika ukurasa wa 5, wanachadema 150 kwa Lissu warudi CCM. Makonda adhamini yatima watatu chuo kikuu na wakazi da wapongezwa kwa utulivu. Pride kuwa benki ya wajasiriamali. Na kwenda katika ukurasa wa mwisho wa Habari Leo ambapo habari kuu ni Azam yaanza vizuri kombe la Kagame. Vile vile Yanga ya watema wanne na Majura ahidi kuendeleza michezo Kawe. Messi aweka jiwe la msingi Gabon. Diamond Platnumz ang'ara tuzo za MTV. Na chana gazeti la Habari Leo, tuna gazeti la Nipashe ambapo habari kuu, Bulaya aitosa CCM afuata nyayo za Lembeli. Mwenyekiti halmashauri Monduli abariki madiwani kujitoa. Na habari picha ndio tunamwona Bulaya. Katika kurasa huo huo, Lipumba aiumbisha Ukawa na Pinda autosa rasmi ubunge. Katika ukurasa unaofuata ikiwa ni ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe, NEC wanasema wageni waliojiandikisha kuchukuliwa hatua za kisheria. Na habari picha ni kwamba inamwonyesha Rais Kikwete akiwa anawasili. Chadema yatangaza ratiba kura ya maoni. Katika ukurasa wa 3, JK yarejea kutoka ziarani Geneva.